Mambo ya Hamisi K na Beka H, tujue tuna bahati kuja tu hainge. Bwana Vumbi.
Sema Kidundo.
Salamu alaikum.
Naona umenifurahisha leo.
Eh. Mfanyia mpango wa maharage nusu.
Maharage nusu eh?
Mhm.
Ah.
Ndio futari maharage leo. Pamba.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam bwana Zero.
Ah, Sheikh Kidundo.
Wewe.
Ah, mi wallahi lazima.
Karibu.
Vumbi, ukishamaliza kumpimia Kidundo, naomba unitilie harage kilo 1 na tambi kilo 1.
Sawa.
Bwana Zero, asante sana kwa sababu jambo la heri mara zote huenda kwa heri. Inkuwa vizuri Mungu kukusukumia huku tukaona nami na wewe. Mfanye mpango nipate ngapi tambi kilo 1 nami. Maana mpaka hivi sasa napata futari hizi mbili tu.
Kwani Kidundo, huko nyumbani kwako yatumia futari ngapi?
Ah, kama nataka ninunulia ninunulia. Hutaki ninunulia basi nikopesha.
Si kama sitaki kununulia, mimi nitaka nijue hasa watumia futari ngapi?
Mie nilivyozoea mpate futari 9. Nakosa 7. Maana zoea mempate maharage, muhogo, njugu mawe, mapapasa, vitobwesha na makapushi.
Kidundo, haina haja ya futari zote hizo. Tende na maji tu kusha futari. Hayo mambo mengine nkujaza matumbo. Si waniona mie? Hizo tambi hizo nampelekea mama nyumbani. Hayo maharage ndakulia mie.
Asalala, labda uko kwenu, lakini kwa kwetu atakuja jirani na hashuole la kuja kuomba moto, kumbe hajachunguza ulichopika nkipi na kumpika futari ngapi.
Kidundo, usiangalie watu wala nini wafutari nini. Angalia maisha yako yaruhusu kufanya hivyo wewe. Maana ukiangalia watu wafutari nini wala nini utakuwa ombaomba, utakuwa mwizi, jambo ambalo kwamba si zuri katika dini yetu. Kuwa na kinai ndugu yangu, ridhika na anachokupa Mwenyezi Mungu. Maana se shukuru kidogo, hata kwa kikubwa hawezi shukuru.
Nashukuru sana kwa ulikonitoa. Sawa na kwa futari, lakini haya maneno ulionipa ni matamu. Ni mawaidha tosha Bwana Zero. Asante sana.
Inshallah.
Vumbi, huba nio.
Ibada ziwe za dhati, atuingize peponi, tujue tuna bahati, kuja tu hai.